Mungu kwa sababu ya ibada ya mchana wa leo. Mungu amekuwa mwema kwetu. Kwanza kabisa, kabla ya kuingia katika neno la Mungu, tushukuru Mungu kwa sababu ya mama yetu Reverend Christine Mwarandu in her absentia. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Mama yetu ni mama wa mataifa, ana watoto wengi wa karibu na mbali. Na leo kwa sababu ya huduma hayuko pamoja nasi. Kuna mahali ambapo kulianzwa kanisa letu mwaka juzi, na Bwana aliwasaidia wakaweza kupata uwanja wao na wakajenga. So leo mama alikuwa anashiriki pamoja nao. Amen. Lakini amenambia ni wasalimu kwa jina la Yesu, na akanambia niwaambie kwamba moyo wake uko pamoja nanyi. Amen. Mnapokea hizo salamu? Amen. Pia tuwatambue watumishi wa Mungu ambao wako pamoja nasi mchana wa leo, Pastor Shemotin, Pastor Kiambi and the wife, Pastor Grace Wekesa, Pastor Rogers. Amen. Hebu tuwapigie makofi mazuri ambayo yanastahili. Amen. God bless you. Amen. Nataka tuende kwa neno la Mungu. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amenambia usiku mzima kwamba nikizungumze leo kwa watu wake. Amen. Bwana asifiwe. Ikafika mahali namwambia basi usiniruhusu basi nikalale, akanambia hapana, kaa hapa, nataka viongee hivi vitu ambavyo nataka vizungumze kwa maisha ya watu wako, kwanza kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na leo nimeamuriwa niongee concerning a topic ambayo ama ujumbe unaoitwa the seed of honor. The seed of honor, mbegu ya heshima. The seed of honor. Bwana asifiwe. Kwa maana kulingana na neno la Mungu, heshima ni mbegu. Heshima ni mbegu, na ikiwa ni mbegu unaweza ukaipanda na ikamea na ukavuna. Bwana asifiwe. Wakati wowote unaposikia kwamba Mungu anazungumza kuhusu mbegu, anazungumza kuhusu ya kwamba kuna mavuno kwa hicho kitu unachokifanya. There is an effort that you have to put, and then kile unachokifanya, kwa maana ni mbegu, itakuja, utapata matunda yake. Praise God. Sasa heshima ama what is honor? What is to honor? What is to honor? Kuheshimu ni kufanyaje? Bwana asifiwe. Najua kwamba tunaelewa ya kwamba kwanza it is to esteem highly, to esteem highly, to esteem highly. Bwana asifiwe. Kuchukulia kitu kwa nguvu ama kuweza kukiinua kitu juu, kukiweka mahali pa juu. Number two, it is to value. It is to value. To honor, it is to value. Bwana asifiwe. Yaani kile kitu unachokiheshimu ni kitu ambacho kwako umekiwekea thamani, ni kitu ambacho umekithamini, to value. Bwana asifiwe. Alafu na tatu, to accord great respect. To accord great respect. Kuheshimu kwa juu sana. Kuheshimu kwa juu sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Honor has a sense of value. Honor has quality, or honor has a price. Honor has a sense of value. Honor has quality attached to it. Honor has a price that is tagged into it. Bwana asifiwe. Heshima ama kile kitu ambacho unakiheshimu ni kitu ambacho kina thamani. Heshima unapokuwa unaitoa, unatoa kitu ambacho kina thamani. Heshima si tendo lisilokuwa na thamani. Honor or to honor has value to it. Bwana asifiwe. It has sometimes a price or a gift that is attached to it. It has a price or a gift that is attached to it. Bwana asifiwe. Yaani ukiangalia ni kitu ambacho umeweka uzito fulani wa bei kwacho. Yaani ukikiangalia hivi unasema kwamba ninaweza kukifanyia kwa umuhimu huu ambao ninauona, naweza kupeana uthamani huu ama bei ambayo ninaitoa ni hii. Ama pia ninaweza kupeana zawadi. Naweza kupeana zawadi. Unapoheshimu kuna zawadi.
Unapoheshimu kuna kipawa ambacho utapeana. Unapoheshimu, Bwana asifiwe, ni kitu ambacho kikiangalia hivi utaweza kuweka thamani kwa kile ama kwa yule unayemheshimu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Warumi 13 mstari wa 7. Warumi 13 mstari wa 7. Naomba dadini kusumbue Pastor Kiambi unisomee tu kwa leo. Naomba nikusumbue. Warumi 13 mstari wa 7. Soma kwa lugha yote ambayo uko nayo tu pale. Warumi 13, Romans chapter 13. Na ni vizuri leo kwamba naona runinga zetu hazifanyi, ili kama una Biblia lako leo utalitumia Biblia lako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri for that. Amen. Tusomee baba.
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Amen. Bwana asifiwe. Wapeni wote haki zao, wapeni wote haki zao. Na mojawapo ya haki ambazo anazizungumza ni ya kwamba kuna watu wanaostahili heshima. Kuna vitu pia naongeza vinavyostahili kuheshimiwa. Bwana asifiwe. Kuna hafla ama shughuli ambazo zinastahili kuheshimiwa. Praise the Lord. Mojawapo ya vitu ambavyo si mtu lakini vinastahili kuheshimiwa ni ndoa. Si ni ukweli? Maandiko yanasema na ndoa iheshimiwe na watu. Situongee jameni. Kwa hivyo hii heshima si kwa watu peke yake, lakini kama unaandika pia unasema kuna vitu ambavyo ni vya kuheshimiwa. Kuna shughuli ambazo ni za kuheshimiwa. Kwa kila mmoja ambaye ana akili timamu na uungu ndani yake, napoongea you are reasoning with me right now, ya kwamba kuna watu wanaostahili kuheshimiwa, kuna vitu vinavyostahili kuheshimiwa, kuna hafla ama shughuli zinazostahili kuheshimiwa. Si vitu ambavyo utavichukulia kawaida, si watu ambao utawachukulia kawaida. Bwana asifiwe. Si shughuli ambazo utazifanya kama vile unavyofanya shughuli zako za kawaida. Yaani kwa hicho kitu unachokifanya, iwepo uko na ufahamu na uko na uungu ndani yako, Mungu anataka kutoka kwako ya kwamba you are able to identify difference. Acknowledge the difference that is in things. Acknowledge the difference that is in men or people. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Leo nimepatiwa ujumbe ambao kidogo ni mgumu, lakini ukiuelewa ni mojawapo ya vitu ambavyo kama kwako vitaingia katika nidhamu yako na viingie katika tabia yako na ukawaida wako uweze kuwa wired according to this, utaanza kuona anga yako ama mbingu yako ikiwa wazi. Mtu aseme amina. Bwana asifiwe. Napozungumza anga ama mbingu yako kuwa wazi, ninamaanisha kwamba kutakuwa na kuachiliwa kwa neema na kibali na baraka isiyokuwa kwa kila mmoja. Wengine waking'ang'ana kwa masuala fulani, wewe hautang'ang'ana. Wengine wakipambana kwa sababu wanatumia nguvu zao, lakini hawana backup ya Mungu, wewe hautang'ang'ana. Yaani kivingine naposema anga kwa wazi, naongea kuhusu ya kwamba chochote unachokifanya kiwe kiko na backup ya Mungu. Tunaelewana jameni? Kuna watu ambapo wanapotembea mbingu inawaunga mkono. Kuna watu wanapoongea mbingu inawaunga mkono. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapofanya biashara mbingu inawaunga mkono. Kuna watu wanapolea jamii zao mbingu inawaunga mkono. Lakini yule ambaye mbingu haimuungi mkono ataona kuna kung'ang'ana fulani ambako kuko kwake. Na mojawapo ya vitu vinavyosababisha wewe kung'ang'ana ni wakati ambapo haukutambua kwamba kuna vitu vinavyostahili heshima, kuna watu wanaostahili heshima, kuna hafla zinazostahili heshima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hauruhusiwi kutreat everything in an equal way. Kwa mtu wa kiroho ambaye amemakinika kwa mambo ya kiungu, anajua ya kwamba watu wote hawatoshani. Tuko sawa pale? Bwana asifiwe. Hii ni ngumu lakini nimeamua niongee.
Na ni ukweli kile ninachokuzungumza ya kwamba watu wote hawatoshani. Kuna watu unaweza kutaniana nao, kuna watu ambao hupaswi kutaniana nao. Haijalishi ukaribu wako nao, haupaswi kutaniana nao. Kuna vitu unavyoruhusiwa kuvifanya vile unavyopenda wewe, na kuna vitu ambavyo lazima umakinike, ujue inastahili wewe kuvifanyaje. Kwa maana ukivifanya kama vingine, kuna kitu kitafanyika katika maisha yako, ni ya kwamba utaachilia ghadhabu ama laana juu ya maisha yako. Amen. Na ndiposa sikiliza maneno yaongea. Kuna watu wanaonena lugha pamoja nasi kanisani, lakini wamelaaniwa. Na laana inaweza kuvunjika. Napozungumza laana, nazungumza kuhusu ya kwamba kuna kuwa na ugumu fulani, kuna kuwa na ukosefu wa kibali. Mungu anapoangalia mioyo yao ama moyo wake unakuwa na huzuni anapoangalia. Kwa hivyo huyu mtu anaweza kufanya kitu ambacho mwenzake alifanya na akafaulu naye akashindwa. Hii laana inaweza kusababisha kwamba kibali kilicho juu ya maisha yako kikaondolewa. All of a sudden watu wanaopaswa kukuheshimu wakakataa kukuheshimu. All of a sudden watu wanaopaswa kukupenda wakikuangalia mioyo yao haina radhi nawe. Na hiki kitu kinasababishwa na kile ninachokuambia, ya kwamba wewe haukuwa na hekima ya kujua kwamba kuna vitu vinavyostahili kuenziwa. Kuna mambo ambayo si ya kawaida. Ibada ya kanisani ni tofauti na bedroom yako na mume wako. Kwa maana ukiwa kwa bedroom unaweza kufanya ibada na pajama, si ni kweli baba? Tuko sote pale jameni. Lakini unapokuja kwa nyumba ya Mungu, unapokuja mahali ambapo Mungu yuko na ni nyumba ya ibada, kuna heshima fulani unayopaswa kuwa nayo. Lack of honor or dishonor, it is one of the reasons kwa nini watu wengi watakaa katika vita vikali ambavyo haviishi. You are always in battles. You are always in wrangles with men. You are always in a place of disadvantage. Ya kwamba ukitembea wewe unatembea na vita vyako. Kwa hivyo unaweza kutoka Eastleigh ukama ukaenda Buruburu, lakini ukabeba vita vyako Buruburu. Unaweza toka kwa nyumba ya mama yako na ukaolewa na ukaingia katika nyumba ya mume wako na unabeba vita vyako pale. Tuko sawa pale jameni, watu wa Mungu? Sababu kubwa kwa nini twazungumza mambo makubwa, kwa nini tunakiri maandiko kwa nguvu, lakini tunang'ang'ana sana kuliko hata watu wa ulimwengu wengine, ni kinachokuambia ya kwamba atakuja mtu ambaye mbele za Mungu ananyenyekea, lakini huyu mtu akiangaliwa, kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka, kuna mpangilio ambao ni wa Mungu, na huyu mtu ameukiuka, so ameachwa kukiri maandiko in arrogance ama kwa kiburi. Lakini kukiri anakokukiri haoni faida ya yale anayoyasema. Bwana asifiwe, haleluya. Kanisa la Warumi linaandikiwa barua na Paulo, na Paulo akiwa mtume wa Yesu Kristo, ambaye huyu Mungu amejifunua kwake mwenyewe, anawaambia njia moja ambayo itawasaidia kukaa katika radhi ya Mungu na mambo yao kuwa shwari na kutembea kwa neema. Astahilie heshima na aheshimiwe, astahilie kuogopwa na aogopwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa hii heshima nayoizungumza, Kwanza kabisa lazima iwe inatoka kwako kwa Mungu, yani wewe unamheshimu Mungu. Tunaelewana jameni? Asante Yesu. Malaki mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9, tusomee Baba Kiambi. Malaki mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9. Malachi chapter 1 verses 6 to 9.
Mwana umuheshimu baba yake, na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe? Au utakubali nafsi yako? Atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi.
Amen. Bwana asifiwe. Ni kitu cha kutetemeka ukimwona Mungu ya kwamba anazungumza na wanadamu na anasema I demand my honor and my respect. Ni kitu ambacho kinapaswa kusababisha kwamba ukatetemeka kutoka ndani yako, ya kwamba Mungu anapokuangalia aseme ya kwamba I demand my honor and my respect. Kuna wakati tulizungumza tukasema kwamba kuna afisi ambazo Mungu ameziweka yeye mwenyewe, na afisi moja kubwa ambayo hata Mungu anajiidentify nayo ni afisi ya Baba. Bwana asifiwe. Na ndiposa Yesu anasema tunapoomba tuseme Baba yetu aliye mbinguni. Sasa yeye anasema kama mimi ni baba yako, heshima yangu iko wapi kwako? Kama mimi ni bwana wako na wewe ni mtumwa wangu, kicho chako kiko wapi kwangu? Bwana asifiwe. Haleluya. Umefika wakati kanisa ya kwamba tunapoishi maisha yetu tuanze kuhakikisha kwamba as we live our lives we are aligning everything concerning our life according to the will of God. Kwa maana chochote tunachokifanya na kinyume cha mapenzi ya Mungu, Mungu akikiangalia anaona kwake ni kana kwamba kuna heshima umeikosa. Bwana asifiwe. Mwana mwenye busara atakayebarikiwa na Baba, na Mungu akiwa Baba ana baraka, ana urithi kwa mwanawe. Tunaelewana jameni? So inapofika katika afisi ya Mungu kuwabariki watu, huwa anaingia katika afisi ya mzazi mkuu ambaye ni Baba. Na kuna vitu ambavyo wewe unajua nikivifanya vitu hivyo nina radhi ya mzazi wangu. Nikiwa kwa nyumba ya baba yangu, hata kama nilikuwa wakati huo bado nina kidevu, lakini sikuwa nimehama dadi. Baba alikuwa anataka saa 1 za usiku zikifika, kila mtoto wake ako ndani ya nyumba. Haijalishi umeenda wapi huduma, saa 1 za usiku uko wapi? Na iwepo sitaweza, basi ni nikaombe ruhusa kutoka kwake. Kuomba ruhusa ni kutembea na radhi yake, ili asiangalie aseme na ni kwa nini huyu mtoto wangu amekiuka mapenzi yangu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike duniani. Hiyo kusema mapenzi yako yafanyike duniani Na wewe jiingize hapo, sema kwamba mapenzi yako nitayafanya duniani. Kwa maana sasa ofisi ya Mungu kama Baba ni mahali ambapo hautawahi kutoka chini ya huo uvuli. We are always under the covering and the umbrella of God as our Father. And him as our Father, he demands reverence and honor from us. Amen. Bwana asifiwe. Jameni, sinakupatia changamoto ama ninakutia moyo ile utakayoichukua, ya kwamba fika mahali ya kwamba usiwe na maisha ya pande mbili. Usiwe na pande mbili za maisha, ya kwamba kuna ile ambayo unatuonyesha sisi, na by the way sisi hatuna haja sana ya kuona. Ni afadhali kama uko vile ulivyo tukuone vile ulivyo, ili tukuombee tukijua ukibadilika basi umebadilika hata nyumbani kwako, umebadilika hata kule unakofanya biashara, umebadilika hata kwenye ofisi unakojenga taifa, ya kwamba kile nachokujua ndicho ambacho napaswa nikujue nikija kazini kwako. Siku moja niseme ninakusurprise na naingia nyumbani kwako, nikifika basi nisione mtu tofauti wa kutisha. Kwa nini unapaswa kwa hivyo? Daudi anasema niende wapi nijifiche kwa uso wako na uso wako? Anasema nikifanya hata makao yangu kwa kuzimu, huko bado na wewe pia utaniona huko. Amen. Kitambo kuna injili tulikuwa tunaambiwa tukiwa Sunday school, na ilikuwa inaletwa kwa mfano wa mtoto ambaye alikuwa na yai na akaambiwa na mwalimu ya kwamba kalifiche, jifiche mahali ambapo mtu haoni na ukalivunje ili yai. Wangapi walisikia story wakiwa wadogo? Mimi nilisikia kwa Sunday school. Na mwalimu wetu alikuwa anaitwa Teacher Jean Nganga. She used to love kuweza kupeana story hiyo, na ikaingiza kitu ndani yetu tangia tuko watoto wadogo. Hakuna popote duniani ama popote unaweza kwenda ambapo uso wa Mungu utakuwa mbali nawe, ambapo utakuwa na freedom ya kuishi maisha yako vile unavyotaka. Shida kubwa yetu ni unafiki. Na unafiki ni kwa sababu labda tumekosa ufahamu, kwa maana Mungu hana mwili kama huu. Lakini kama Mungu angekuwa kwako kwa mwili na damu na nyama kwa nyumba yako, kuna vitu haungevisema. Si ni kweli? Kuna vipindi haungeona. Nadanganya jameni? Kuna vile ungehandle mke wako tofauti. Kuna vile ungehandle mume wako tofauti. Kuna vile ungehandle watoto wako tofauti. Lakini twatia hata uchungu uzao wetu na tunawafanya kuwasi imani, kwa maana anajua mama na baba ni wanafiki. Amen. Mtanisamee kwa leo tu, lakini nimeambiwa niongee maneno haya. Na kama utayakubali na utatii, basi utakula mema ya nchi. Kwa maana si yangu nayoyazungumza, lakini Mungu amenikeshesha usiku mzima ili nije niseme nanyi. Na napokuambia pia ninajiambia na mimi mwenyewe. Kwa nini? Nimejiambia mimi sitaki kuwa daraja la kupeleka watu mbinguni alafu mimi mwenyewe niende jehanamu. Tunaelewana jameni, watu wa Mungu? So iwepo utaanza kutembea na heshima. Kwanza kabisa, heshima yako inapaswa kuonekana kwa Mungu aliyekuumba, kwa Mungu aliyekupenda zaidi na akakuokoa akakutoa katika kongwa na minyororo ya shetani. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unang'ang'ana na vitu fulani, Yakobo ameweka wazi, James chapter 5 verse 16. Anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kwa maana kuna mapigo yanayokuja wakati ambapo kuna ugonjwa unaoitwa dhambi. Tunaelewana? Badala ya kujifanya, Mungu aziongoze hatua zako.
Njoo kwa pastor, njoo kwa mama reverend, mwambie mama basi mimi unaponiona hivi nampenda Mungu, lakini nang'ang'ana na ulevi. Mama, nimeokoka kabisa. Hatuna shaka ya kwamba umeokoka. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho unang'ang'ana nacho. Kwa nini uzubae na kutuliana nacho mpaka wakati ambapo parapanda italia uachwe duniani, uende jehanamu ukifa mapema? Maana ukweli wa maneno ni ya kwamba si kila mtu anayekufa anaenda mbinguni. Si kila mpendwa ambaye tumemzika ameenda mbinguni. Hiyo ndio ukweli wa maneno. To be absent here, it is to be present somewhere. Na wakati mwingine huwa tunaishi ni kana kwamba tumesahau ya kwamba wewe unapoishi duniani siku zako zimepimwa na ni chache. Anazungumza mhubiri Sulemani, anasema siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache, hata kama ni 100 ni chache, ni chache. Ulimwengu umekuwepo kwa miaka mingi, kuna mashujaa waliokuwepo na wakafa. I'm yet to ask God kama Sulemani alifika mbinguni. I'm yet to ask God. Sijui. Kwa maana wanasema wasomi ya kwamba alikufa alipokuwa anatoka from the temple of an idol ya mmoja wake zake. Wow. Bwana asifiwe. Sasa wacha nikwambie, kosa yote duniani lakini usikose mbinguni wewe. Kosa yote duniani. Chekwa, tukanwa, dharauliwa. Don't live your life at the expense of your eternity. Don't enjoy life right now at the expense of your tomorrow. Bwana asifiwe. Anasema kwamba kama kiungo chako chochote kinakufanya kwamba unaingia kwa dhambi, alisema kikate. Kumaanisha kwamba kitiishe, kitiishe. Mwili hautaurithi uzima wa milele. Hii mwili twaivika, we adorn it with a lot of expensive stuff. Lakini ukweli wa maneno ni ya kwamba mwili huu hautafika mbinguni. Jana nilikuwa ninaangalia somewhere in West Africa. It's a good thing because the man is honoring the mother. Na ana uwezo. Ameenda akatengeneza sanduku special la dhahabu na akamuingiza mwili wa mamake hapo ambaye amekufa na akamzika. Amen. Kuna wakati nilikuwa naangalia another man of God that passed on, and then kulingana na dhehebu lao majeneza yanaletwa hapo mbele madhabahuni kama hapa na yanafunguliwa. Nikaangalia anazikwa na Versace, very expensive, nadhifu, ameheshimika, amerembeka. Tunakosea hapo sana because huu mwili tunaupeaga kipaumbele sana. Huu mwili huu ukikuitisha bangi, jameni, unavuta. Ukikuitisha mpango wa kando, unakimbia huko, unasema nitatubu. Unajua Yesu atakuja lini wewe? Si maandiko amesema kwamba tazama nitakuja kama mwizi. Kama mwizi ungejua anafika kwako, usingejipanga? Lakini mwizi huja wakati asipotarajiwa. Shika maneno haya, Yesu atarudi wakati usiokuwa unautarajia. Maandiko yanasema kwamba watu watakuwa wakioa na kuolewa, watu watakuwa wakipanda na kuvuna, watu watakuwa busy kwa sherehe. Amen. Wakiambia mili pole, alafu parapanda italia na wengi wataachwa duniani. Oh Yesu we. Amen. Imagine Yesu aje Jumapili. Mko sure ibada itakatishwa ama tutaendelea mpaka tuseme neema na tukose kujua? Una uhakika? Umepangaje moyo wako jameni? Umejipangaje na umilele wako wewe? Waelekea wapi when all is said and done?
Maana kama atachelewa kuja kufa, utakufa. Kwa maana mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, anakufa. Awe nani atakufa, anakufa. Marais wamekufa, si ni kweli jameni? Manabii wamekufa, wanawake warembo wamekufa. Cha kuhuzunisha, hata watoto wachanga wanakufa, watoto wadogo. Nimeona vijeneza vidogo kuliko hii meza. Kwa maana wewe kama ni mwanadamu umeandikiwa nini jameni? Kufa, utakufa. So shida yako ni ya kwamba wakati mwingine una majivuno na maringo, umesahau utakufa. Umesahau. Umesahau. Natamani kama tungeruhusiwa wakati mwingine tunaenda tu kule, kama vile tunaendanga Animals Orphanage. Tuseme kwamba tunaenda tu mochari, city mochari. Utaona watu warembo kukushinda kule. Aya, watu wenye pesa waingii city mochari, wametengenezwa yao life ne roho. Lakini cha kushangaza, kwa fridge mwili unaingizwa. Cha kushangaza wengine ukiangalia their facial expression inaonyesha the last thing that that person saw before they closed their eyes, and it was an horrific thing, kwa sababu walisahau, walijenga hapa duniani, waliponda raha duniani, wakasahau watakufa. Bwana asifiwe. Oh, right now I am 20 years. Right now I am 30 years. Saizi mi bado ni Gen Z. Bwana asifiwe. Who told you utaishi mpaka wewe mtu mzima we? Niwaulize kanisa, hatujazika watoto? Hatujazika vijana barubaru? Situongee jameni, mbona mwanyamaza? Tumezika. Really mwaka utaisha kama tujaenda mazishi. Kama si ya mwenzetu ni ya mpendwa wa mwenzetu. Twasindikiza tukienda. Si ni kweli? Kwa nini watu wakifa hawa evaporate kama vampires? Ni kwa sababu Mungu ameiweka as a reality kwa wewe ujue ya kwamba kama unavyomwangalia mwenzako, kuna siku watu watakuangalia. Ai. Kuna siku pamba itaingia kwenye kinywa chako. Kuna siku viungo vyako vitanyoroshwa na nyundo. Kuna siku utavalishwa suti, tuone ni suti lakini imepasuliwa huku nyuma, maana haingii. Umekuwa gogo. Maana huu mwili tayari adhabu yake imewekwa na haibadilishwi hata ukafunga siku 200. Adhabu imewekwa. It's a law. Imeandikiwa mwanadamu kufa mara moja, alafu baada ya kufa ni nini jameni? Hukumu. Hukumu. Mtu yeyote asiyemheshimu Mungu, tunasema kwamba kukosa kuheshimu ni mbegu. Twende kwa 1 Samuel chapter 2. Samueli wa kwanza mlango wa pili jameni, mstari wa 30. Pastor, naomba tusomee.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
Bwana asifiwe. Mungu alifanya agano, lakini watu wameishi kinyume na agano ambalo amelifanya, kwa maana agano ni makubaliano kati ya watu wawili, si ni kweli jameni? Sasa Mungu ameshika nafasi yake, kwa maana Mungu hana kigeugeu. Lakini akaona kwamba huyu jamaa anakuwa mkorofi sana, kwa maana anaona nimesema agano, nimefanya agano na nyumba ya baba yake, nikisema ya kwamba ni wewe na nyumba ya baba yako mtakaosimama mbele zangu siku zote. Bwana asifiwe. Mungu akaona wanazoea, kama vile wewe wakati mwingine tunazoea. Mwenye haki huanguka mara saba, lakini Bwana atamuinua. Wewe ukuanguka, umelala chini. Kuna tofauti ya kuanguka.
Na kulala chini. Wewe unalalaga chini. Wewe unalalaga chini. Kuanguka mtu atarajii kuanguka, si ni kweli? Kwa sababu umetembea na labda kuna mvua, kuna matope, basi ukaanguka. Lakini wewe ulitarajia. Wewe ulitarajia. Hata umekuja hapa kanisani kutafuta binti yetu ili uende naye, umetarajia, umelala chini. Umelala chini. Unasema acha niende kanisani kwa maana huku nje nimeona wanaume wote ni fisi, nikaolewe. Na ukikuwa hapa sasa you are loose to every man, unalala chini, hujaanguka. Kama umeanguka liko wapi kovu? Hatuoni. Kidonda kiko wapi? Hatuoni. Umekubali mwenyewe na kulala chini. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yaani udanganye msichana uende naye kwako uzini naye, alafu baadaye mwambie hii maneno ni ya watu wazima, si umelala chini wewe. Utege mtoto wa mtu uende, ai, umwangushe uzini naye, alafu sema kwamba hii ni mambo ya watu wazima, hii mambo ya watu wazima. Una mke wako hapa, lakini unaangalia wa jirani yako na umempangia. Hiyo ni kuanguka jameni, ni kulala chini. Na kama umelala chini, maandiko yanasema aliyelala aamke. Yule ambaye amelala kwenye usingizi wa dhambi aamke. Kwa maana wewe hukuanguka, wewe umelala mwenyewe, unajua hii ni dhambi, sipaswi kufanya, lakini unaifanya. Unajua kabisa, unajua. Na ndio maana hujaolewa, lakini tayari ushaenda family planning, una kadude hapa, unajua unachofanya. Bwana asifiwe. Hii dunia tunaishi kwa akili. Kwa hivyo kanisani unakuja, lakini ukitoka hapo unaenda kwa mganga. Unaenda kwa mganga, unasema lazima tuchanganye, hatujui ni gani itakayotusaidia. Na si kwamba hujaonywa, una kichwa ngumu, umelala. Sasa twapumbazana hapa. Ya kwamba tukikuona si tunaona urembo, tunaona a handsome man, tie 3 piece. Amen. Ako na Sunday posture. Jumapili kuna vile anavyokuja kanisani. Jameni, ukikutana na huyu mtu akienda kwa waganga. Jameni, ukikutana na mtu amevaa kofia imefika mpaka hapa na ana glasi ya pombe. Jameni, ukikutana na yeye. Jameni, huyu binti ukikutana naye kule nje, uone vile mtaa wote unajua kwamba kama unataka kurelieve stress yako pole pole kwa haraka, nenda kwa fulani. Yani unajulikana na umeokoka, and you are a loose woman. Ai, hii maneno sijui kwa nini Mungu ameniambia niseme mimi. Naona kwamba angemwambia mama ayaseme. Bwana asifiwe. Lakini sijui kama kuna kitu ambacho Mungu anakuambia. Living a double life, living a life of dishonor, it is to invoke the curse of God and the wrath of God upon your life. That's why in the house of God, there are people that are living an accursed life. And one signal or one sign to show that you are living an accursed life, you don't have peace. You don't have peace. Hauna amani, hauna amani. Kwa maana jana ulichukua hongo. Tena kuna binti mmoja ambaye ako na ujauzito wako mahali. Na si ya kwamba unaacha, unasema unajua sisi wazee tukifika umri fulani lazima tupate damu fresh ili tujione kwamba tunaishi. Nionyeshe hiyo andiko kwa Biblia, nionyeshwe. Nionyeshe. Bwana asifiwe. Ni Proverbs ama ni Songs of Solomon ama iko wapi? Ama it is the book of Judas Iscariot. Iko wapi jameni? Muulize jirani iko wapi? Hiyo yako iko wapi? Muulize inakuaga wapi? Mchokozi muulize iko wapi? Iko wapi? Listen. As you honor God, you will identify that God is the source of all authority. For the Bible says that all authority comes from God. Mamlaka yote natoka wapi jameni? Hebu tusomee Pastor Kiambi hiyo Romans chapter 13 verse 1. All authority, it comes from God. Mamlaka yote.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Aha. Imeamriwa na Mungu ile iliyopo. Rudia tena baba hapo tu mstari peke yake. Sorry kukusumbua.
Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ni watu kadhaa watii mamlaka. Biblia yako inasemaje jameni? Mstari wa kwanza, Romans 13 verse 1. Is it some people to honor authority? Or the Bible commands, or God commands for every man to honor authority? Maana wengine wanasema hii ni ya baadhi fulani. Hii ni ya watu ambao hawana cheti fulani. Hii ni ya watu ambao hawana cheo fulani. Hii ni ya watu ambao hawana accomplishments fulani. Hii ni ya watu ambao hawana experience fulani. Lakini kama wewe ni mtu, maandiko nasema let every soul, wacha na kila mmoja afanye nini jameni? Aheshimu mamlaka. Kwa maana hakuna mamlaka iliyopo ambayo haikutoka kwa Mungu. Hakuna mamlaka iliyopo ambayo haikutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tujenge hiyo hierarchy, mamlaka kutoka kwa Mungu. Kuna mamlaka ingine ambayo ni kubwa sana hapa duniani, and that is the parental authority. Parental authority. Wazazi wako, wazazi, heshimu baba na mama, maandiko inasema hivyo. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine labda walijitokezea tu, walijipata wako, hawakuzaliwa. Yeye alianguka ama alievolve kutoka kwa nyani akawa mtu. Wangapi hapo wamezaliwa na wametoka kwa mtu hapa? Sikiliza, huyo mzazi wako anastahili heshima. Waweza kuwa umesoma hujasoma. Kuna wakati tulienda na mtu kwa mzazi na nikashika mkono wa mzazi, nikapata mzazi wake mkono wake uko na, yani ni kama ambaye ni kisigino, mkono mgumu mgumu sana. Akishika hivi unaona kama umeshika mguu. Bwana asifiwe. Alafu sikumuuliza, lakini baadaye nikimwangalia nikasema huyu, hii taabu yote alisumbuka, inaweza kuwa labda alikuwa anafanya kazi ya mikono, kazi ya sulubu, akusomeshe ufike pale mahali ulipo. How dare you, unakaa Nairobi mwaka mzima na baba yako na mama yako hajaonja kitu chako. Alafu izidishe because wewe kwako ni dishonor. Hata pia umeolewa na mwanaume ambaye hana heshima, ama umeoa mwanamke ambaye hana heshima. Amekuja amekwambia mamako mchawi, babako ndio mchawi, hatuendelee kwa maana mama yako ni mchawi. Amen. Alafu duduvule wewe, wacha leo nikuambie, Mungu ameniambia nizungumze hivyo. Samahani, kitoka hapo utanisamee tu. Bwana asifiwe. Alafu wewe kwa upungufu wa akili unasikiliza mwanamke uliyemwoa jana anakwambia mamako mchawi. Amekusomesha mpaka university, leo mchawi. Na unajua kwa nini anaonekana kama mchawi? Wewe hujamwangalia. So amechakama na shida zimemponda. Na si mama wa kambo, alikuzaa. Amekulea kwa tabu huyu. Amepiga vibarua ili usome. Ulipofika Nairobi na ukajua kizungu, ukasahau baba ni nani, mama ni nani. Na wakati mwingine kwa maana hata una akili, ukienda nyumbani unaongea nao kizungu. You know, mom you know, daddy you know. Na unajua hata baba yako hajui daddy ni nini. Kumbe daddy anajua kwamba umemtukana maana hajasoma. Bwana asifiwe. Alafu madharau tosha ni kwamba mkifika nyumbani hiyo siku mkienda mumevaa nadhifu, expensive attires ambazo hazijawahi kuingia kwa mili yao. Amen. Alafu na mke wako ametengeneza kucha ndefu hivi.
Sasa mama ataingia kwa jiko apulize moto wa moshi, maana kumenyesha, kuni zimenyeshewa. Alafu mke wako yuko hapo anachukua maselfie, tuko ushago things, ushago manenos, Christmas manenos. Unalaaniwa. Ukienda home, achana na kucha zako. Usiende na wig na umevaa sijui uso umeweka sijui ni simiti ama ni nini. Yeah, mpaka hauwezi kufanya chochote. So uko hapo na kipepeo unajipepea ili uso usicrack mbele ya mama, mbele ya baba. Mama yako hata hajui makeup ni, hajawahi kuingia saluni huyo mwanamke. Amenyoa tangia ukiwa mdogo mpaka sasa ni mtu mzima na ananyoa. Wewe ukienda kule umevaa wig ya 60,000, 20,000, 15,000 human hair. Na unajua hata kama mwanaume alikuwa ni mchawi ama mwanamke aliyenyolewa alikuwa ni mchawi, umevaa human hair. Viatu ni vile vya kukanyaga hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Umevaa kanguo ambako ukiinama kanapasuka anytime. Kwa hivyo huwezi kuingia jikoni. Heshima hakuna. Mbele ya baba yako unatoka kwa bedroom na baika. Daddy. Heshima. Sasa watu hufa mapema kwa maana hawana heshima. One of the reasons kwa nini tutakuombea na bado ufe mapema, kwa maana una heshima kwa mzazi. It's a principle. Honor your father and your mother so that your days may be long. Mwanzo napenda Waefeso. Waefeso anasema ili upate heri kwanza. Heri, hiyo ni radhi. Heri. Heri mtu yule anayeheshimu baba na mama. Hiyo ni radhi. Anaweza kuwa hajasoma kwenda mbali, lakini mapromotions zinapanda. Kwa maana ako kwa moyo wa mzazi. Mamake akipiga magoti anamuombea gali. Baba yake akimkumbuka hakunywi dawa za pressure. Ana heri mtu huyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sina kuangalia na nakwambia ili utengeneze Bwana. Isionekane kama watumishi hawana mafuta. Isionekane kama Mungu hayuko hapa. Twakuwekelea mikono lakini mama yako hajawahi kukula sukari yako. Bwana asifiwe. Honor. Mwambie jirani honor. Honor. Listen. Any authority that is above you, you are supposed to respect it and honor it. Maandiko yanaposema ya kwamba women, haleluya. Oi, naenda wapi huku? Jehova. Bwana asifiwe. Haleluya. Inaposema kwamba women submit yourself to your husbands, inaposema ni ya kwamba honor your husband. Hey. Lakini ni wewe, maswali yanatokanga kwako. Hata ndio umekea mzee curfew. Isifike saa 12 na uko kwa nyumba. Umekula, umekuja umeshiba, umekulia wapi? Umetoka wapi? Mpaka watoto wamejua kwamba unadharau baba. Unapanda kitu kwa watoto. Sikiliza, nikwambie kitu. Wakati wowote ambapo unamdharau mumeo mbele ya watoto wako, unapanda mbegu kwa watoto. Namba 2, unaonyesha uchi wa mzee kwa watoto, unalaani watoto wako. Kama kuna shida yoyote ambayo it needs to be addressed, simuende kwenye bedroom basi. Alafu si umeokoka, una Roho Mtakatifu. Hii kuongea mpaka kichwa iende hivi, jameni, inatoka wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Aya, kuna wakati nilikuwa ninaomba because tulikuwa na deal na cases za fibro sana. Kwa lunch hour alikuwa akikuja kila mtu uvimbe uvimbe. Nikaambiwa shida inayoletwa hivyo ni ya kwamba when you sleep with your husband, poleni watoto wameenda Sunday school. When you have intercourse with your husband that you do not honor, na moyo wake hauko radhi naye, whatever he releases in you inakuwa sumu ndani yako, itasababisha kwamba tunaelewana jameni, inakuwa sumu kwako. Sikiliza, kuna wanawake wako hapa lakini hawajaiwekelewa mikono na waume zao wakaombewa na kubarikiwa na wameokoka. Your husband has never blessed you.
Umeng'ang'ana kila wakati na sadaka mingi mingi kwa pastor. Pastor bless me. Your husband has never blessed you. Haonangi tabasamu yako jameni. Yaani hataki kitu mob sana, ni smile kutoka kwako tu. Akikuona anaona mke wangu jameni. Yaani unamwambia majina mazuri. Honey, wewe hujaambiwa kama Sarah tuseme my lord. Sarah alisema my lord. Na ndio maana alizaa akiwa 90 years. Bwana asifiwe. Wewe kidogo tu honey, love, hapana. Ni wewe kama unamuita na jina lake Musau. Ama nickname ni aje Roba. Ni wako huyo. Roba, Bwana asifiwe. Ni vizuri kama mnataniana wakati mwingine, maana kutaniana wakati mwingine kunainua, kuna spice up the love language. Ni kweli jameni? Lakini yako ni ya madharau. Mpaka siku hizi mtoto wako anamuitanga baba, badala ya baba, Roba. Roba karibu nyumbani. Tena anaongea akicheka, maana alisikia mama akimuita Roba. Hey. Kuna watoto ambao dadi tuna deal nao wanasema sitawahi olewa. Wengine wanasema mimi sitawahi oa hapa kanisani. Kwa nini? Akikwambia kwa nini anasema hatawahi olewa, ni kile alichokiona kinafanywa kwa mama yake. Ni kile alichokiona mama anafanya baba yake. Hey, mimi nilishangaa dadi. Mtoto anakuja kwa ofisi ananiambia, daddy, pray for my father. What's up? My mom is cheating on my dad. My mom is cheating on my dad. Sasa mimi ni pastor, sitasema ni nani. Lakini hapa kuna mtoto alisema aje? My mom is cheating. Sasa wewe unajiona una akili afu umezaa Gen Z. Ana akili mara 8 ya wewe. Ni vile ni mtoto. Lakini wakati mzee umetoka na unaingia na perfume ambayo ukiingia nao kwa nyumba anaona, anajua. Madharau. There are some things I cannot do simply because I respect my wife. I respect her so much. She is valuable to me. I have attributed worth unto her. Is it because there are no beautiful women that are pursuing me? They are there. Hallelujah. Washangaa pastor wasema haya, kumbe wako, wako. Na katika kizazi they are coming. They are ready to surrender everything. Lakini kwa nini sijipeani kwao? I respect my wife. I respect also my mom. Sitaki siku moja mama aingie na aibu, maana amekuja ameambiwa kwamba Pastor Gideon basi pale alipatikana analala na msichana kwa ofisi. Ni aibu kwake. It is dishonor unto her. Hayuko, lakini ametupatia madhabahu tusimame. Miaka yangu sikutoshea kuongea na watu wa aina fulani, lakini radhi ya mzazi imeniambia pastor, ongea na watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Now listen, when you are living under a curse, there are things that you have to do to break that curse. Don't ignore a curse. Usiseme I'm the blessed of the Lord. I can, but maisha yako yanaonyesha umelaaniwa. Mama alale akilia kwa sababu yako, utabarikiwa. Bwana asifiwe. Ulipata mwanaume ambaye si mzinzi, ambaye si mlevi, lakini saa hizi hawezi kulala kama hajakunywa pombe, kwa maana akifika kwako lazima roho yake itauma. Ai. Bwana asifiwe. Jamani, tulikupatia mke hapa madhabahuni, wengine ukatulazimisha tukavaa suti tukamachi, si ni kweli? Wakati wa harusi watu tunashona nguo mpya, maana harusi inamaanisha kitu kipya, si ni kweli? Tukaenda tukanunua mazawadi tukakuletea, alafu wenyewe mkasema I will honor you, I will be faithful to you. Wengine wote nitawaepuka. Lakini kumbe ulikuwa unafanya ili kina mama wakupigie vigelegele na kulipua vibofu kitambo. Ulikuwa unasikia oh, alafu unasikia balu pa pa. Wewe kwa kweli ulipotoka hapo 1 year down the line, the way you are handling that daughter Abraham that you were given on the altar, Hata shetani amfanyage zile vituko namfanyia. Hai. Kuna siku dadi nilitolewa hapa, mama akaniambia, wewe ni mwanangu lakini ona, akanionyesha hapa. Umechomwa na sigara. Na nani? Ni baba nani? Nikasema kwani huyu mzee ana bipolar? Kwa maana hii vitu zingine zinaonyesha huyu mtu ana kitu. Na ukimwona hivi huwezi sema. Lakini mke wake hapa. Hey. Wakati mwingine leo nitaongea jameni, si nimeambiwa na Mungu niongee. Pastor, please talk to my husband. Anaenda na mke fulani na mama nani. Wote wako hapa. Si niongee na baba fulani, maana una umri wake, akae naye amuongeleshe. Sikiliza, there are many reasons why most of you don't fellowship on the same church with your children. There are many reasons why you cannot preach to your daughter, why you cannot preach to your son. There are many reasons. Sisi ndo tunajua umeokoka. Binti yako ajui umeokoka. Sisi ndo tunajua kwamba wewe ni wa kuheshimika. Mke wako akikuona analia. Mume wako akikuona analia. Very committed to the things of the church, but not at all committed. Na hii ya kanisani haina kiapo kama cha mume wako na mke wako. Hey. Wengine wenu a whole year inaweza kuishi. Mume wako hajai kula chakula yako for a whole year. I don't cook for my husband. Nikwambie kitu, anayekupatia chakula na mamlaka juu yako. There is a reason kwa nini walisema the way to a man's heart is through his stomach. Na siku hizi bwana, kuna house helps kutoka jehanamu. Wengine kama hajaleta chakula kwanza amekiambia maneno. Sasa uko busy. Mungu amekubariki jameni, uko na nyumba iko na office. So ni office. Mama fulani mpaka uletewe chakula kwa ofisi na msichana wa kazi. Mzee ana vibe na msichana wa kazi kuliko wewe. Your husband cannot strike a conversation with you. Lakini akiona msichana wa kazi wanacheka, wanafurahia. Mpaka imefika mahali you cannot notice when there is something wrong with your wife, when there is something wrong with your husband. But your house help asubuhi akiamka, baba nani, are you okay? Na yule kwa maana amemuona for 4 days na hajaongea. Wewe hujui. Today when you come, mtoto wako anataka hii. Na ujua weekend naenda kusukwa. Na kusukwa kwangu is less than 7,000 yawa. Bwana asifiwe. Hey. Lakini house help ndo anamsalimia mwanaume kila siku mwako. Good morning sir. How was your night? Are you okay? Akifika jioni anafunguliwa gate na mfanyikazi. Mfanyikazi anachukua koti la mzee maana amechoka. Karibu nyumbani. Wewe huko unaona umepigiliwa pale rubber stamp maana ulizaa watoto. Before uzae ulikuwa mtiifu sana. Kuna wanawake before wazae walikuwa wazuri sana. Lakini alipotoa mtoto wa kwanza, wa pili, hapa nimegongelewa, sitoki hapa. Tena unajua akileta noma kwa maana alikutolea mahari. Sasa hata watu wenu wako kwa picture. So mzee hata vile anakuhandle kwa maana anajua kwamba kikiumana atajaribia jina kwa wakwe zake. Now your husband, because he doesn't see your house as a place ambapo ni kasiri yake. Sikiliza, mwanaume hata kama hana pesa anataka akifika kwake aone ya kwamba nimefika kwenye kasiri yangu, in my own palace. Kitu kikubwa cha mwanaume ni amani, amani. Hasa hapo kwako hana amani. Akikuja ni saa 5 za usiku, Asubuhi anarauka, kuna mahali anaenda kupumzikia, usidanganywe. Na kama hajaanza utamsukuma mpaka aanze. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Listen, tukitoka hapa ninaomba Mungu akupatie neema. Go and reconcile with your husband. It doesn't cost you anything to tell him I'm sorry. It doesn't cost you anything to tell her I'm sorry. I have dishonored our bed. Please forgive me. Na iko inatoka kutoka kwa moyo wako. Amen. Na ukikosea nyenyekea. Mimi nishawahi kupiga magoti kwa mke wangu nikamwambia niombee, kwa maana nilikuwa nimemkosea, lakini sikuwa nimelala na mtu tu hiyo. Kwa nimemkosea. Maana nilijua kama hatuko sawa, nikikuja hapa nikihubiri mtasema nimerogwa na sijarogwa, amenifungia hivi. Unapoenda kutoa sadaka zako na ukumbuke umekosana na mwenzio, wacha sadaka yako, rudi nyumbani, enda katengeneze, alafu rudi. Amen. Wengine wenu tu tunapomaliza ibada, you have to take your phone na uandike message kwa mke wako, mwambie I'm sorry. Bwana amezungumza nami, I'm sorry. This topic is so broad, lakini nitafika hapo kwa maana Roho Mtakatifu ameniambia nifike hapo. Bwana asifiwe. Lakini ofisi nzuri tatu ambazo kama wewe utaonyesha heshima, jua kwamba ni mbegu unapanda. Back to 1 Samuel chapter 2, ile ambayo tumesoma. Ni verse 30 ama ni verse gani? Anasema kwamba I will honor them that honor me. Kumaanisha unapopanda heshima utaheshimika. Unapopanda heshima utaheshimika. Kama wewe ni wa madharau utaogopwa, hautaheshimika. Heshima hutoka kwenye moyo wa mtu aliyekuona na kukuthamini na kukuenzi. Bwana asifiwe. Anakuheshimu kutoka kwa moyo wake. Lakini wengine mnaogopwa, hamjaheshimika bado. Na heshima ikija utaanza kuona, because chochote mwanadamu anachokiheshimu huwa analeta vitu vya thamani kuonyesha na thamini. Utaanza kuona mama fulani, mama mnapitanga ni mama Simon ama ni manani, akikuja anakuja na shati yako for over 20 years hajawahi kununua, lakini anaweza kuja na shati yako akwambia, nikitembea niliona hii shati. Na shati ukiulizwa ni ya 5000, wewe mwenyewe huwezi kujinunulia shati ya 5000 kwa maana una majukumu. Lakini mama akiiona anaona na hii inafaa mume wangu hii. Amen. Mzee wako ataenda town atapata jewelry, akiangalia ni bracelet ambayo it's over 50,000, ama necklace ambayo it's over 200,000, ama hata pete ingine ambayo it's a golden ring. Bwana asifiwe. Anakuleta chanda chema huvikwa pete. Kinachoheshimiwa kinatuzwa, kinaenziwa. Imagine Mungu akikuheshimu. Imagine Mungu akikuheshimu. Na alibadilisha the rules of engagement. Far be it from me what I previously said, but from now I, God, will honor them that honor me. And those that don't honor me, they will be lightly esteemed. People will take you as a joke. Kweli, watoto wako watakudharau, wafanyikazi wako watakuibia kama huko. Bwana asifiwe. Kwa maana uliipanda utaivuna hapa. Na wengine mkitoka hapa tumia mamako M-Pesa. Mmenisikia? Pigia simu mama. Wengine mna dhambi, hujaongea na mama yako mwaka mzima. Mama lini kwanza tutamuongelesha. Acha kae na mama yako. Kama ni dada yako labda mama yako. Bwana asifiwe. Pamoja na alikukwaza akashika tumbo lake na alie, kitakuumania kwako, utashangaa. Utaona umerogwa na hukurogwa na mtu. Ni ya kwamba kuna mtu ambaye ana uchungu na Mungu akiangalia alipaswa wewe kumheshimu na hukumheshimu. Bwana asifiwe. Kuna vifo si za watu ambao wameheshimika. Mtu akitembea na radhi ya Mungu kuna kifo si chake. Mtu akitembea na radhi ya mzazi kuna kifo si chake.
Mtu akitembea na radhi ya mamlaka, kuna kifo hauwezi. Ati tukuone unatokezea kichwa kwa sewage. Not you. Not you. Ungejua ni protection gani unajiwekea unapotembea na radhi. Unakumbuka Mungu alivyosema kuhusu Yesu? Huyu ni mwanangu, napendezwa naye, msikilizeni yeye. I've given Jesus favor before you. Why? Moyo wangu unapendezwa naye. Kuna watu ambao moyo wa Mungu haupendezwi nao, ni ukweli. Matendo yako kila wakati ni ya kumkejeli. Unaishi maisha ambayo yanafanya watu wana blaspheme jina la Kristo. Wanasema kama Ukristo ni huu, afadhali niwe Hare Krishna. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema Bwana asifiwe. Begin to practice what ambao Mungu amekuzungumza. Because wakati wote Mungu analeta ujumbe ambao ni wa kukemea, huwa amekusudia kwamba mtu ageuke, abadilike, abadilike. Please, from today, let it not be okay for you that you are sleeping around na unasema hallelujah. Please let it not be okay with you. Amen. Na unajua kwa huu ujumbe ambao tumeuzungumza, ukitoka leo hapa ukienda kwa njia zako mbaya, utasikia kwamba kuna kitu kinakuhukumu. Ukiendelea, your conscience will die. And when your conscience dies, utaanza kuishi maisha ambayo tukiangalia si maisha ya wewe. Na tudhanie ulirogwa, lakini hujarogwa. Umejiroga mwenyewe. Huheshimu Mungu, huheshimu mamlaka, hujaheshimu wazazi, haujaheshimu mumeo, hauheshimu na kuthamini mkeo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Bwana Yesu, nakuomba sasa unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kuwa kama upendavyo. Bwana Yesu, nakuomba sasa unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange